Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Sadiq Kallaghe amegawa vyeti kwa watumishi waliofanya vizuri kwenye vitengo vyao ili kuwapa motisha kuendelea kuwatumikia wananchi na halmashauri hiyo.
Umekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo mbalimbali katika halmashauri yetu. Tunatambua mchango wako mkubwa na tunakushukuru kwa umahiri kazini. Amesaini Goodluck Mwangomango, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Korogwe.
Hayo yamejiri wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kilichohudhuriwa pia na mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema, ambaye naye alitunukiwa tuzo ya kutambua mchango wake kwa wilaya ya Korogwe.
Jambo moja ambalo ningependa kulizungumza hapa, nipende kuwapongeza sana nyie waheshimiwa madiwani kwa kusimamia kazi pamoja na watumishi kwa kufanya kazi vizuri mnaposimamiwa, mnapopokea maelekezo. Kazi kubwa ambayo tuko nayo mbele yetu na mazoezi ambayo tulianza siku kadhaa huko nyuma kwa ni jambo la uchaguzi. Tulihimizana na tukaweza kuandikisha zaidi ya asilimia 100. Tujipongeze sana. Na mchango wetu sisi kama halmashauri ya Korogwe ni mkubwa ambao ulipelekea hata mkoa wetu wa Tanga kufanya vizuri kitaifa. Sasa jambo la kufanya vizuri kwenye uandishi ni jambo moja. Jambo lingine ambalo nataka niwaombe chini ya usimamizi wako mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani na watumishi wenzangu ni kuona kwamba ile idadi kubwa ya kiasi kile tuliojiandikisha kwenye kata zetu, kwenye vijiji na vitongoji na mitaa, twende tukawahamasishe wananchi wetu wote kwa jinsi ile ile walivyojiandikisha kwa ajili ya kwenda kushiriki katika zoezi la upigaji kura ambalo tutalifanya siku ya tarehe 27 mwezi.
Naitwa Kallaghe Sadiki Yusufu, ni diwani wa kata ya Mgwashi na ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninayesimamia halmashauri hii huwa ninawasimamia watumishi na viongozi. Kwa upande wa viongozi tumempa tuzo ya utumishi uliotukuka Mheshimiwa DC Mwakilema kwa jinsi anavyotuongoza. Ameisaidia halmashauri yetu ya Korogwe kutulia. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe nimejitahidi kwa kadri nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuifanya halmashauri itulie. Kwa Mheshimiwa Mwakilema kama kiongozi wetu na mkuu wa wilaya tumeshirikiana naye kwa mambo mengi sana, na ameendelea kutushauri na sisi tukimshauri, ameingia kwenye utawala bora. Pamoja na kwamba mimi ni mzoefu kwenye uongozi na takriban miaka 44 kwenye uongozi tangu mwaka 80, lakini udiwani miaka 30 na mwenyekiti wa halmashauri miaka 25. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha wa kuongoza hizi local government. Kwa hiyo tumeona tumpatie Mheshimiwa DC tuzo ya umahiri kwa sababu amefanya halmashauri yetu na wilaya yetu imetulia. Tumempa tuzo Mheshimiwa Mzava, mbunge wetu wa Korogwe Vijijini. Kwa kweli mimi nataka nikwambie tumepata mbunge mzuri, tumepata mbunge mahiri, tumepata mbunge msomi, tumepata mbunge anayejitambua. Ameisaidia sana halmashauri yetu kuongea na wenzake mawaziri na nini, lakini mwisho wa siku tumekuja kupata miradi ambayo inasaidia kuendesha halmashauri yetu. Ndio maana tumempatia Mheshimiwa Mzava tuzo ya umahiri kazini. Tumempatia mkurugenzi wetu, ana mwaka mmoja tangu amekuja kwenye halmashauri yetu. Alifika hapa halmashauri tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka jana. Tumekaa naye takriban mwaka na mwezi kama mmoja hivi. Kwa kweli ameendelea kunisikiliza, ameendelea kunishauri.
Naye mkurugenzi wa halmashauri hiyo Advocate Goodluck Mwangomango, baada ya kikao hicho amesema maandalizi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa yamekamilika.
Muhimu ni swala la uchaguzi. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi tuko kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo kura itapigwa tarehe 27 mwezi wa 11.
Mwezi huu, na maandalizi yote sisi kwenye ngazi yetu ya halmashauri tumeshakamilisha, kila kitu kiko vizuri, uchukuaji fomu unaendelea na mwisho ni kesho. Niwahamasishe wananchi wote wenye sifa za kupigiwa kura waendelee kujitokeza kuchukua fomu za kugombea vyama vyote 19, na lakini pia kwao vijana, specifically vijana, nchi hii ina vijana wengi sana, ndio wanachukua namba kubwa ya raia wananchi. Kwa natoa hamasa kwa vijana kujitokeza kuanzia wenye umri wa miaka 21 kujitokeza kuchukua fomu za kugombea, na ni vijana wa vyama vyote 19 ambao vimejiandikisha kwenye daftari la orodha ya vyama vya siasa nchini. Lakini tarehe 27 wananchi wajitokeze kupiga kura, na vituo vyetu viko salama. Tuna vituo 610 kwenye vitongoji vyote na vituo viko mazingira salama, na tumejipanga kulinda raia na wananchi wote ambao wataenda kupiga kura siku hiyo.
Kwa niaba ya watumishi waliopata tuzo hizo ni pamoja na Helen Mshana ambaye ni mkuu wa idara ya utumishi na rasilimali watu, ameshukuru baraza la madiwani na halmashauri hiyo kwa kuwakumbuka.
Leo nimepokea tuzo ya umahiri katika utendaji kazi, hivyo tuzo hii imenipa chachu kama mtumishi wa umma. Hivyo nawasihi vijana wenzangu wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu za utumishi wa umma.
Kwa majina mimi naitwa Idi Saidi Shebila, ni diwani wa kata ya Makumba, lakini pili ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira halmashauri ya wilaya Korogwe. Leo tulikuwa na kazi kubwa kwenye baraza, tulikuwa na mambo zaidi ya matatu, lakini moja ya jambo kubwa ambalo tumelifanya leo ni pamoja na kutoa tuzo kwa viongozi, namna ambavyo na kama mlivyoona tunzo ambazo kwa mtazamo wangu mimi zitakwenda kuwafanya moja watumishi na viongozi waliopewa tunzo zile, tukianza na Mheshimiwa DC, ile ni kutokana na umahiri wa namna ambavyo anatuongoza katika wilaya ya Korogwe kwa ujumla wake.
Mpe ashike tu.
Lakini tumeona amepewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe pamoja na msaidizi wake ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Ni tunzo ambayo kiuhalisia inakwenda kuonyesha namna ambavyo Mheshimiwa Kallaghe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri wanatuongoza vizuri sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Lakini kubwa tumeona kwenye tunzo ile pia kapewa Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini. Ile ni namna ya anavyopambania ushushwaji na kuzileta fedha nyingi za miradi katika jimbo la Korogwe Vijijini. Kwa hiyo moja nimpongeze sana Mheshimiwa Kallaghe, mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu pamoja na historia ya halmashauri hatujawahi kufanya tukio kama lile. Leo tumewapa viongozi tunzo, lakini tumewapa na watendaji tunzo. Maana yake ni chachu kwa sisi viongozi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Kallaghe kuiga mifano ya namna ambavyo anaiendesha halmashauri, lakini kuiga kwa upande wa watendaji, kuiga mifano mizuri ya mkurugenzi wa halmashauri namna ambavyo anaiendesha halmashauri na kuisimamia halmashauri, lakini kwa upande wa DC kuiga utawala bora ambao Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anauendesha katika wilaya yetu ya Korogwe. Jambo kubwa naomba niwahakikishie kwamba tunzo zile binafsi mimi kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira zimekwenda mahala pake, zimekwenda mahala sahihi, kwa sababu mchango wa viongozi hao ni mkubwa sana katika mafanikio haya ambayo leo tunajisifu kwamba halmashauri ya wilaya Korogwe kwenye ukusanyaji wa mapato ni zaidi ya 100% tunavyokwenda kwa utaratibu tulionao.
Tuzo hizo zimetolewa ili kuongeza na kuchochea uwajibikaji kwa watumishi, zitakuwa endelevu kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe.